Napenda kuweza kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ya pekee kupitia pendo lake kuu alilotupenda kupitia Kristo Yesu. Naomba kukuletea habari historia ya mitume wa Yesu na vifo vyao. Historia ya kwanza ya Mtume Petro. Alikuwa mmojawapo kati ya mitume 12 wa Yesu Kristo, ambaye pia baada ya Yesu kufa na kupaa alikuwa kiongozi wa kanisa la kwanza huko Yerusalemu. Jina lake la asili aliitwa Simoni kama anavyotajwa katika Biblia, Marko mlango wa kwanza mstari wa 29, Mathayo mlango wa 10 mstari wa 2 na Luka mlango wa 5 mstari wa 3, Yohana mlango wa kwanza mstari wa 41. Baada ya kukutana na Yesu, Petro alibadilishwa jina na kuitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Alikuwa ni mwana wa Yohana. Yohana 1:42. Petro katika orodha zote zinazowahusu mitume anaonekana kuwa nafasi ya kwanza. Mathayo 10 mstari wa 2 hadi wa 4 na Marko 3 mstari wa 16 hadi wa 19. Luka 6 mstari wa 13 hadi wa 16. Petro alikuwa ni mvuvi huko Bethsaida katika ziwa Galilaya. Mathayo 4 mstari wa 18, Marko 1 mstari wa 16. Jina Petro katika Agano Jipya linaonekana mara nyingi, lakini linalounganishwa yaani Simon. Petro linapatikana mara kadhaa pia, Mathayo 16 mstari wa 16, Luka 5 mstari wa 8, Yohana 1 mstari wa 40 na Yohana 6 mstari wa 8. Petro alioa na alikuwa na familia. Hii inathibitishwa pale Yesu alipomponya mama mkwe wa Petro huko Kapernaumu. Ukisoma Mathayo 8 mstari wa 14 hadi wa 17. Marko 1 mstari wa 29 hadi 31, Luka 4 mstari wa 38 hadi 39. Pia Paulo anaonyesha kuwa Petro alikuwa na mke. Ile Wakorinto wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 5. Katika Injili ya Mathayo na Marko, Yesu anawaita Simoni na nduguye Andrea kuwa wavuvi wa watu. Lakini pia kwenye kitabu cha Luka tunaona kuwa Petro alikuwa na boti ambalo Yesu alitumia katika huduma yake kando kando ya ziwa Galilaya. Luka mlango wa 5 mstari wa 3. Injili ya Yohana inawataja wanafunzi wa kwanza wa Yesu na Petro ni miongoni mwao. Yohana 1 mstari wa 35 hadi 42. Petro pia anaelezwa katika Injili ya Mathayo kwa lile tendo la kujaribu kutembea juu ya maji kama Yesu, lakini aliporuhusu hofu akaanza kuzama. Mathayo 14 mstari wa 28 hadi wa 31. Katika karamu ya mwisho Yesu alipokuwa anawaosha miguu wanafunzi wake, Simoni Petro alitaka kukataa, lakini Yesu alimlazimisha akubali. Yohana 13 mstari wa 2 hadi mstari wa 11. Katika Injili zote tatu waandishi wanazungumzia tendo la mtu kukatwa sikio kule bustanini, lakini aliyehusika kufanya hivyo hatajwi, ila inasemekana ni Petro. Kusoma ile Mathayo 26 mstari wa 51 na Marko 14 mstari wa 47, Luka 22 mstari wa 50. Yohana ndiye anayemtaja mtu aliyechukua upanga kuwa ni Petro na kumkata mtumwa wa kuhani mkuu aliyeitwa Marko. Yohana 18 mstari wa 10. Vitabu vinavyomuhusu mbali na barua ya kwanza ambayo aliandika mwenyewe kwa msaada wa Silwano, Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 12, na kukubaliwa mapema kama kitabu kitakatifu. Vitabu vingine viliandikwa kwa jina la Petro mwishoni mwa karne ya kwanza, mfano Injili ya Petro na Ufufuo wa Petro. Tuangalie historia ya mtume wa pili ambaye ni Andrea. Huyu alikuwa ni ndugu yake na mtume Petro. Alizaliwa mwaka 5 hadi 10 inakadiriwa huko Bethsaida Galilaya katika dola ya Rumi. Alikufa mnamo mwaka 60 baada ya Kristo huko Patras katika mji wa Achaia, yani Akaya, ndani ya dola ya Rumi. Katika Injili ya Mathayo na Marko, Petro na Andrea waliitwa pamoja kuwa wanafunzi wa Yesu na kuambiwa kuwa watakuwa wavuvi wa watu. Mathayo 4 mstari wa 18 hadi 22, Marko 1:16 hadi 20, Luka 5 mstari wa kwanza hadi wa 11. Yohana anaandika kuwa Andrea alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa kwanza wa Bwana Yesu. Yohana 1 mstari wa 35 hadi 42. Kanisa la Byzantini linamheshimu Andrea kama Protokletros, maana yake wa kwanza kuitwa. Andrea ndiye aliyemwambia Yesu kuwa yupo kijana ana mikate mitano na samaki wawili. Yohana 6 mstari wa 8 hadi wa 9. Filipo aliwaleta Wagiriki kwa Yesu, alimwambia Andrea kwanza. Yohana 12 mstari wa 20 hadi 22. Pia Andrea alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi walioshiriki karamu ya mwisho. Pia alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wale walioenda kumuuliza Yesu pale mlimani wa Mzeituni kuhusu dalili za ujio wa Yesu siku za mwisho. Kifo chake Mtume Andrea, huyu alitundikwa msalabani kwa mfano wa X katika mji wa Patras nchini Ugiriki baada ya kuteswa ipasavyo na askari wapatao 7. Kisha wakamfunga msalabani. Wafuasi wake walisema wakati wanampeleka msalabani, Andrea alisema, nina uamuzi udumuo na niliutegemea muda huu wa furaha. Aliendelea kuhubiri akiwa hapo msalabani kwa siku 2 mpaka pumzi yake ya mwisho ilipokoma. Kwa hiyo aliuawa kama Petro, ingawa yeye kwa mfumo wa X. Mtume Yakobo mkubwa namba 3 alikuwa ni mwana wa Zebedayo na Salome Yohane na kaka wa Mtume Yohana. Alikuwa Myahudi wa karne ya kwanza aliyepata kuwa mmoja wa mitume wa Yesu wa muhimu zaidi. Marko 3:17. Yakobo, Yohana na Andrea walikuwa ni watu wa karibu sana na Yesu. Walishuhudia matukio mbalimbali aliyoyafanya Yesu kama vile kuinuka kwa binti Yairo mkuu wa sinagogi, Mathayo 17 mstari wa 18 hadi 26 na Marko 5 mstari wa 21 hadi 43. Tendo la Yesu kugeuka sura pale mlimani, Mathayo 17 mstari wa kwanza hadi wa 8, Luka 9 mstari wa 28 hadi 29. Kabla Yesu hajakamatwa aliwaita kwanza Petro, Yohana na Yakobo na akasononeka mbele yao. Mathayo 26 mstari wa 36. Aliuawa na Agripa kwa kukatwa kichwa. Matendo 12:1 hadi mstari wa 2. Injili zinasema kuwa Yakobo na Yohana walikuwa na baba yao katika pwani ya bahari ya Galilaya walipokuwa wanaitwa na Yesu. Alizaliwa katika kijiji cha Bethsaida huko Galilaya chini ya dola ya Rumi kama mwaka 3 baada ya Kristo. Anajulikana kama Yakobo mkubwa ili kumtofautisha na Yakobo mwingine aliyekuwa mwana wa Alfayo ambaye anajulikana kama Yakobo mdogo. Ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu waliokuwa wa kwanza kuitwa. Yakobo pamoja na Yohana walitaka waagize moto kutoka mbinguni ushuke uangamize watu wa Samaria kwa sababu hawakumkaribisha Bwana Yesu. Huyu ndiye mtume pekee ambaye kifo chake kimeelezwa kwenye Biblia. Alikatwa kichwa na Mfalme Herode, na baada ya kichwa chake kukatwa, inasemekana kilizikwa chini ya madhabahu na kuwekewa alama kwa kipande chekundu na kuzungushiwa na taa 6. Soma Matendo 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Tumwangalie Mtume Yohana. Alikuwa ni mwana wa Zebedayo na mama yake aliitwa Salome Yohana au Yohana. Ni mdogo wake Mtume Yakobo mkubwa.
Yohana, Yakobo na Petro walikuwa ni watu wa karibu sana na Yesu wa ndani wake kule Bethsaida mjini Galilaya katika dola ya Rumi. Na inasemekana huyu ndiye mwanafunzi aliyekuwa mdogo kuliko wote kati ya wanafunzi wa Yesu. Kabla hajawa mwanafunzi wa Yesu, Yohana alikuwa mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji, na inasemekana kuwa huyu ndiye mwanafunzi aliyekuwa na Andrea. Yohana 1 mstari wa 35 hadi 39. Zebedayo na watoto wake walikuwa wavuvi katika bahari ya Galilaya. Linganisha na habari za Yakobo mkubwa, Mathayo 4 mstari wa 21 hadi 22, Marko 1:19 hadi mstari wa 20. Yohana, Yakobo na Petro ndio mashahidi pekee walioshuhudia tukio la kuinuka kwa binti Yairo wa mkuu wa sinagogi kati ya wanafunzi wengine wote. Ni pia Petro, Yohana na Yakobo ndio wanafunzi pekee walioshuhudia tendo la Yesu kugeuka sura pale mlimani. Kabla Yesu hajakamatwa, aliwaita kwanza Petro, Yohana na Yakobo na aliweza kuonesha huzuni yake. Yohana na Petro ndio wanafunzi waliotumwa kuandaa karamu ya mwisho na Bwana Yesu. Yohana inasemekana kuwa ndiye mwanafunzi aliyekuwa anapendwa sana na Yesu, na wakati wa kuila karamu aliagama kifuani pa Yesu. Yohana 13 mstari wa 23 hadi 25. Ndiye mwanafunzi pekee aliyesimama chini ya msalaba pamoja na wanawake akiwemo Mariamu mama yake Yesu. Yohana 19 mstari wa 25 hadi 27. Yohana ndiye aliyekuwa na Petro siku ile Petro anamwambia kiwete ainuke, ile Matendo 3 mstari wa kwanza. Walitupwa pamoja na Petro gerezani. Matendo 4 mstari wa 3. Alikuwa na Petro walipoenda Samaria kuwahudumia waumini wapya. Matendo 8 mstari wa 14. Matukio yanayomweleza Yohana kuwa kama ndiye mwanafunzi aliyependwa kuliko wenzake. Alimuuliza Yesu kuwa ni nani atakayemsaliti, naye Yesu alimjibu. Kusoma Yohana 13 mstari wa 25 hadi 26. Pale msalabani tunaona kuwa Yesu anamwambia Yohana kuhusu mama yake. Yohana 19 mstari wa 26 hadi 27. Baada ya Mariamu kugundua kuwa mwili wa Yesu haupo, alimwambia Petro na mwanafunzi aliyependwa, na huyu ndiye aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, ingawa Petro ndo alikuwa wa kwanza kuingia kaburini. Yohana 20 mstari wa kwanza hadi wa 10. Yohana ni miongoni mwa wale wanafunzi waliohusika kukamata samaki wale 153 kimuujiza. Yohana 21 mstari wa kwanza hadi 23 hadi 25. Baada ya Yesu kumwambia vile Petro atakavyokufa, ndipo Petro alimuuliza na Yohana je? Ndipo Yesu akamjibu haikuhusu. Yohana 21 mstari wa 20 hadi wa 24. Lakini Luka yeye anazungumza kuwa aliyeenda kaburini ni Petro peke yake. Mathayo, Luka na Marko hawataji mwanafunzi yeyote aliyekuwepo chini ya msalaba wa Yesu. Kuna marejeo mawili yanayomweleza mwanafunzi huyu, Yohana 1 mstari wa 35 hadi 40, Yohana 18 mstari wa 15 hadi wa 16, Yohana 20 mstari wa 2. Kifo chake. Wakati wa wimbi kubwa la dhiki za Wakristo likishamili huko Rumi, walimkamata Mtume Yohana na kumzamisha katika karai la mafuta yaliyochemka ili afe, lakini aliokoka kimuujiza. Wakamchukua na kumpeleka katika kisiwa cha Patmo, na huko ndipo alipoandika kitabu cha Ufunuo, lakini baadaye aliachiwa huru na kurudi Asia ndogo ili kupeleka barua zile kwa yale makanisa saba huko Asia ndogo ambayo kwa leo inajulikana kama nchi ya Uturuki. Huyo ndiye mtume pekee aliyekufa kifo cha amani katika uzee. Inasadikika alikufa akiwa na miaka 92 hadi 97 hivi. Mtume Filipo, mtume wa tano, alizaliwa Bethsaida katika mji wa Galilaya chini ya dola ya Rumi. Ni mmoja wapo kati ya mtume wa kwanza wa Bwana Yesu. Inasemekana alihubiri Ugiriki, Siria na Frigia. Wito wake wa kuwa mwanafunzi wa Yesu unaelezwa katika Yohana 1 mstari wa 43. Mtume Filipo ndiye aliyemshuhudia Nathanaeli juu ya Kristo, Yohana 1 mstari wa 45 hadi 46. Kufuatana na mwandishi Barclay, Filipo alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi walioshiriki kwenye harusi pale Kana, Yohana 2:1. Filipo ndiye aliyewaleta wale Wagiriki, Wayunani yani, waliokuwa wanataka kuonana na Yesu. Yohana 12 mstari wa 20 hadi 22. Katika karamu ya mwisho Filipo alimuomba Yesu kuwa awaonyeshe Baba. Yohana 14 mstari wa 8 hadi wa 9. Mtume Filipo na mwinjilisti Filipo ni watu wawili tofauti. Kifo chake Filipo: aliuawa kwa kusulubiwa alipokuwa akitabikia Injili huko kaskazini mwa Asia ndogo. Filipo na Bartholomayo walisulubiwa kichwa chini miguu juu, lakini Filipo aliendelea kuhubiri hata alipokuwa pale msalabani. Kutokana na mahubiri ya Filipo, makutano walimtoa Bartholomayo kutoka kwenye ule msalaba. Lakini Filipo aliwasisitiza yeye wasimtoe, kwa hiyo Filipo alikufa pale pale msalabani. Naomba niwafafanulie Mtume Filipo na mwinjilisti Filipo. Wengi tunaweza kujichanganya kuwa Mtume Filipo na mwinjilisti Filipo ni mtu mmoja, lakini nimeona kwa kukusaidia ni kuwekee tofauti kati yao kwa kuzingatia maandiko na ushahidi wa matukio yanayowahusu karibu. Tumwangalie mwinjilisti Filipo baada ya kumwona Mtume Filipo. Mwinjilisti Filipo ametokea mara kadhaa katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 6 mstari wa 5 na katika Matendo 8 na Matendo 21 mstari wa 8. Alikuwa ni mmojawapo kati ya wale watu saba waliochaguliwa kwa ajili ya kuangalia watu maskini na wajane huko Yerusalemu. Ukisoma Matendo 6 mstari wa pili hadi wa 6. Ukisoma kwa makini utagundua kuwa Filipo alichaguliwa kutoka miongoni mwa watu tofauti na wale thenashara, yani mitume. Kwa sababu hii Filipo sio mtume. Alihubiri na kuripotiwa kuwa amefanya miujiza kadhaa huko Samaria. Pia aliwahi kukutana na Mkushi towashi katika njia inayotoka Yerusalemu kuelekea Gaza, akambatiza. Matendo 8 mstari wa 26 hadi 39. Baadaye Filipo akaondoka na kuenda kuishi Kaisaria Maritima, na Paulo katika safari zake tunaona akimtembelea Filipo.